Kwa Harmonize kule hakuna hela, Konde Gang kule hakuna hela, kwa sababu hata Ibra sometime huwa analia, anataka kwenda sehemu anaomba hela ya bajaji.
Nakasirika, unajua na mind kinoma, na mind mtu akimzungumzia vibaya Harmonize mzee.
Hebu ngoja watu wakuone vizuri, naona kama umejificha kidogo.
Niko hapa mzee.
Na ndio maana unaona hata Harmonize mwenyewe anamwaya mwaya, haelewi kieleweki, kwa sababu aliukataa mkono. Aliukataa mkono, ndio maana unaona haeleweki kwa sababu hakuelewa, pamoja na kukaa pale. Yaani namshangaa sana yule kijana.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani,
Bwana DC bwana akapata kazi Wasafi, lakini bwana DC baada ya kupata kazi Wasafi, wapo watu ambao wamezungumza maneno mengi sana kwamba DC kama kazingua hivi.
Hao wanaosema kwamba kazingua hawajui. Hawajui faida ya Wasafi. Yule kashakuwa tajiri tayari.
Mwijaku.
Huyo DC kashakuwa tajiri tayari. Yaani ukiona mtu yeyote ameingia kwenye mikono ya Diamond Platnumz, hali njaa. Kwa hiyo kilichokuwa kinamuliza njaa huyo DC alikuwa yuko sehemu ambayo sio salama, sio sahihi, hapastahili. Lakini kama kwa sababu sasa hivi yupo kule tajiri, yani kuanzia sasa wao waanze kumuita tajiri. Sasa lile aliyokuwa analisema yeye kwamba yeye ana hela, yeye anaweza kila kitu, pale sasa ndio kinaenda kutimia, kwa sababu huwezi kuweza kila kitu kama hauna hela. Ila pale anakula mkwanja mzuri, ana chochote anachoweza kukitaka pale atapata. Huwaga nawaambiaga watu kwamba kila mtu kuna namna Mungu alivyompangia. Kwa hiyo Mwijaku Mungu alimpangia kwamba wewe kaa huku kwanza, uumie, njaa ikupige, uwe na akili timamu, ili sasa baadaye uje uishi katika misingi yenye muonekano wa maendeleo mazuri. Lazima kwanza upigwe huku, alafu baadaye nitakuweka pale. Ndio maana akapelekwa pale. Sasa hivi unafikiri sasa hivi anaweza kazungumza ujinga ujinga sana, anaweza kuzungumza upumbavu pumbavu sana. Anachoweza kukizungumza hata kama ni cha upumbavu pumbavu, kinataka kuonekana na aina hiyo, kinakuwa ni cha kumshauri Diamond Platnumz pamoja na timu yake, ili waweze kufanya mziki wa kuendelea kuwainua vijana wengine. Hawezi kuponda tena sijui nini sijui nini kila siku jamani. Unajua nyinyi mnanichosha. Kila siku mnamuona anacheza nyimbo za Wasafi, anacheza nyimbo za Diamond, anacheza nyimbo za Mac Voice. Sasa unafikiri jamani mimi na
Jamaa kajizalilisha ujue huyu.
Sio kajizalilisha, kajishetua. Yaani kajishetua,
Kajichetua.
Kajichetua akili, akaona kwamba hapa huu upande nilikoegamia huku sasa mwisho nitazeheka, nitakaa ndani, maumvi kibao, watoto wataanza kuniita baba, nitaanza kuitwa babu huko, halafu sina chochote. Bora kidogo sasa niangalie upande wa upepo unaovuma. Upepo unatoka baharini unakuja huko. Samaki wanatoka baharini wanavuliwa wanawekwa nje. Kwa hiyo akaona kwamba sasa ni bora nizifate hizo samaki huko huko baharini, niufate huo upepo huko huko baharini. Kwa hiyo kaufata upepo kule kwa Diamond Platnumz kilo safi, kazifata hizo samaki huko huko kwa Diamond Platnumz kilo safi. Lakini ukumbuke kule kuna machawa ambao wanazungumza kwa ajili ya Diamond Platnumz na kwa ajili ya maisha yao, na wanaishi vizuri na nini. Kwa hiyo hata kama anaenda kule, hata kama yupo kule, lazima atengeneze content za maana kwa ajili ya kuwaziba wale waliopo pale. Tofauti na hivyo, atafika atakuwa anaonekana wa kawaida, halafu huko alishafeli.
Kwa mara ya kwanza kabisa DC kampa mkono Diamond Platnumz.
Sasa ndo hapo sasa uone kwa kwamba njaa ni mbaya. Hela baba ni kitu kingine. Yaani ni kitu kingine kabisa.
Pesa.
Pesa. Kwa sababu kama unaweza kuamini kwamba uchawi upo na hela zipo. Kwa hiyo mtu yuko tayari kufa kwa ajili ya hela. Kampa mkono. Sasa kama kampa mkono kwa sababu ya kupewa pesa, kwa sababu ya amepewa ajira, si tayari kama ni wakufa sana kufa.
Sasa anakufa kwa sababu ya hela. Unanielewa sijui? Kwa hiyo lazima vitu vingine tujue kabisa kwamba njaa huwa ni mbaya. Yaani njaa ni mbaya.
Ndio kitu ambacho kimemkumba Mwijaku. Wengine wanasema kwamba Mwijaku amepigwa na kitu kizito.
Yaani kama ni mtu wa kupigwa marungu, ni yale marungu ambayo yananyenyuliwa na wale makomando wa jeshi wanne. Ndio marungu waliompiga Mwijaku. Kwa sababu upande mwingine lazima wajiulize sana, huyu vipi kasaliti upande huu au
Amesaliti Konde Gang.
Je, alikuwa kweli yuko serious huku au alikuwa anakosa nafasi tu ya kuingia pale kujichomeka pale Wasafi? Ndio maana alikuwa anaongea hey, mambo kibao ya kumdisi vibaya Diamond Platnumz. Yule mtoto naye akasema, wewe, mimi nimezaliwa nina damu ya Kigoma. Sasa nina damu ya Kigoma, kama mimi nina damu ya Kigoma, yule ni Mkigoma mwenzangu, siwezi kumwacha nazalilika, siwezi kumwacha naaibika, siwezi kumwacha nateseka. Diamond Platnumz anasema hayo maneno. Akasema, kaona kwamba akasema, Salamu Babtare, hebu chomoeni yule kijana bwana, mimi nipo kwa ajili ya kuwasaidia vijana wenzangu, na yule ni brother, yule ni bro, ananizidi. Kwa nini mwache endelee kuteseka teseka huko? Anateseka huko, anateseka, hakuna lolote, hakuna chochote anachopata. Familia yake mwisho wa siku tutakuja kusikia imekufa njaa, halafu inadhibitika ile kwamba Diamond hawasaidii watu. Akawaeleza hayo maneno kina Salamu na Babtare, na wao wakasema kwamba kweli we kijana, ndio maana tumekaa kwako, hatubanduki, na ndio maana hatuwaoni hata wasanii wengine, maana watatuvuruga vichwa, hawana mawazo kama ya kwako. Sasa yule tunaenda kumchukua, tunampa Wasafi Betting. Hiyo ni break ya kwanza. Si lile pale limetimia.
DC ndani ya Wasafi kwa mara ya kwanza kabisa.
Sasa wewe kwani wewe unafikiri kwamba juzi alikuwa yuko na Baba Levo kwenye kipindi cha Big Sunday.
Gawa Big Sunday.
Big Sunday kule kwenye TV kabisa original kule. Sasa kama sio kuingia pale, angeweza kukanyaga pale? Asingeweza kukanyaga kwa sababu alikuwa analinda zile 100, 200, kwa sababu huku kama alikuwa anapewa hela ilikuwa haizidi karibia 20,000, 10,000 au 30,000 kama alikuwa anapewa hela huku Konde Gang. Najua kuna vitu vimejificha chini ya carpet kule Konde Gang. Tukivisema sisi, ninyi mnaenda kutuanika huko, halafu wanatutukana sana, tunaonekana waongo, lakini ukweli ndivyo ulivyo. Kwa Harmonize kule hakuna hela, Konde Gang kule hakuna hela, kwa sababu hata Ibra sometime huwa analia, anataka kwenda sehemu, anaomba hela ya bajaji. Harmonize anamjibu, hivi wewe mambo mimi ninayoyafanya wewe unaweza? Tunatoka sehemu tunafika hapa, kila mtu nampa 10,000 10,000, wewe unaweza? Sasa 10,000 10,000 kweli wewe unaanza kulia, alafu unasema wewe ni namba moja, Mwijaku anakufagilia wewe ni namba moja, alafu huyo huyo anakufagilia namba moja unampa 10,000. I make sense. Sasa kule kwa Diamond Platnumz, mkitoka tu sehemu kwanza nawaambia pumzikeni hapo, alafu mnakaa kikao cha dharura hapo hapo. Bwana vipi show mmeionaje? Ah, baba umeua ile show, umeua, hakuna msanii mwingine wa kukufuata hapa. Anavuta begi, anamwambia oa, unajua ana mtu anatembea na hela yeye, maana yeye akitembea na hela ndogo ni milioni 2 kwenye suruali yake. Sasa kuna begi pale lina mahela kibao. Ambia sogea hapa. Haya, wote hao. Kila mtu aondoke na fungu nono. Apelekee kama na mke apelekee mke wake. Kama hana mke apelekee demu wake. Kama hana demu wake basi akaenjoy, akanunua hata TV au kenda au ananiangalia vizuri. Hii ndio Wasafi. Huyo ndio Diamond Platnumz. Na ndio maana Mwijaku akaona kabisa kwamba mimi mwenyewe lazima nikawe tajiri. Sasa naona Baba Levo anampita. Baba Levo ni mdogo kwa Mwijaku. Mwijaku ni mkubwa kwa wote. Lakini Baba Levo anampita kimaslahi kwa sababu Baba Levo yuko pale. Anaongea amegangamara, anaongea anajiamini, anajua kabisa kwamba mimi niko kwa big boss kutoka Kigoma, mwenye damu ya Kigoma, Diamond Platnumz. Sasa naachaje kuongea kwa kujidai? Lazima niongee kwa kujidai, niongee kwa kujiamini. Sasa Mwijaku wewe mwenyewe unaona kwamba akiwa anaongea sometimes alikuwa anaongea vitu vingine alafu kama Hata unaona kama anaogopa ogopa, ila anaamua tu kujishetua tu akili ili ionekane kwamba yuko kwenye mstari, lakini kiukweli pale alipoenda kusimama ndo penyewe. Sasa hivi mimi mwenyewe simuiti njaa tena, simuiti maskini tena. Mimi mwenyewe Mwijaku yule DC sasa hivi tajiri. Sasa hivi tajiri, yuko kwenye mikono ya tajiri. Sasa hivi tajiri.
Harmonize alikataa mkono kabisa.
Alikataa mkono na kuukataa ule mkono ndicho kinachomfelisha. Ndio maana unaona hadi sasa hivi anakimbilia kwa wasanii ma legend wa zamani, anaenda kuwaibia mashabiki.
Harmonize
Ndicho kimechobaki. Lakini kama angempa ule mkono, akasema gusa mkono tushindane, gusa mkono tushindane, wakagusana mkono. Bwana Diamond, hebu nipe na mimi mkono bwana. Mimi mwenyewe bwana zitaka. Mimi mwenyewe bwana nipe bwana mkono huo. Nipe mkono. Mimi mwenyewe sasa mimi siukatai. Maana mimi sio Harmonize. Mimi nina akili, najielewa, najitambua.
ungempa mkono Simba.
Hata sasa hivi namwambia yeye kule kule aliko, nipe mkono. Nipe mkono bwana Diamond Platnumz, najua.
Tushindane kiuchawi.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.